Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla ya kutamatisha hii kanda, maana naileta kwa dakika 8 zijazo. Sasa kuna mchakato ambao umeanzishwa ili kuondoa taifa letu la Kenya na mataifa yako chini ya mwavuli wa East Africa Community kutoka tume ile ya muungano wa Umoja wa Afrika AU baada ya Raila Odinga kuzama katika uchaguzi uliofanyika siku ya Jumamosi iliyopita. Kabla niendelee kwa undani, naomba kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi katika ulimwengu huu. Ikiwa ni katika taifa letu la Kenya, utaniandikia ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine, utatuandikia katika sehemu ya maoni na tutakuwa tunafuatilia na kujua watazamaji wetu wanatazama hii kanda wakiwa wapi. Na mubarikiwe, muzidi kufunguliwa milango ya mibaraka kila wakati. Kwa unyenyekevu na heshima kubwa, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Asante kwa kutii ombi langu na karibu nikufahamishe zaidi. Raila Odinga aliweza kupoteza katika uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti katika tume ile ya muungano wa Umoja wa Afrika AU, uchaguzi ambao uliweza kuandaliwa siku ya Jumamosi iliyopita. Sasa chama cha ODM kupitia mbunge wa eneo bunge wakilishi la Homa Bay mjini Peter Kaluma ameweza kuandika katika mtandao wake wa Twitter, ukipenda X, akisema hivi: "I will petition the withdrawal of East African Community from the African Union." Yaani sasa atapendekeza ili eneo ama muungano ule ambao unamiliki mataifa ya East African Community wakaweze kujiondoa kutoka tume ile ya Umoja wa Afrika. Kwa nini? Nitakueleza. Swali la kwanza ambalo tunajiuliza, mataifa yale yako chini ya mwavuli huu ni yepi? Mataifa yako manane ambayo sasa Peter Kaluma anapendekeza ataanzisha mchakato wa kuyaondoa katika muungano ule wa Umoja wa Afrika AU. Nitakueleza kwa nini. Mataifa haya ni kama Burundi, Congo, Kenya, Rwanda, Somalia, South Sudan, Uganda na Tanzania. Yako manane yako chini ya mwavuli wa East African Community. Sasa I want to put this into perspective. Kwa nini Peter Kaluma akaamua kusema ya kwamba mataifa haya yaondolewe kutoka tume ile ya Umoja wa Afrika? Point number 1. Ni kwa sababu Raila Odinga aliweza kupoteza. Kwa nini? Tuko na kitu tunasema, hata wakati tulikuwa tunafanya uchanganuzi katika platform hii ya Omokenya TV, nilikuwa nachanganua nikisema ya kwamba huenda chances za Raila Odinga kuchaguliwa ziko chini kabisa wakati tunafanya uchanganuzi, maana ni mengi tunafuatilia wakati uchaguzi ule unafanyika. Tuko na kitu tunaita regional blocks. Najua sasa hakuna vile mtu anaweza toka katika mwavuli wa East African Community ashinde AU. Na hii si mara ya kwanza, hata 2017 wakati tulikuwa na Amina Mohamed, waziri wa masuala ya nchi za kigeni, alipowania naye aliweza kuzama kwa sababu ya regional blocks. Tuko na kitu tunasema language ama lugha. Hapa ndipo Tuko na mataifa mengi under Francophone French speaking countries, ni mataifa mengi zaidi ya 18. Sasa wale watu vile wanapiga kura nadai kwamba wanachagua mwenzao. Kuna kitu tunasema religion, dini. Tuko na muungano wa OIC, Organization of Islamic Cooperation. Mataifa yale sasa ya Kiislamu yanaamini Kiislamu yako 27. Kwa hivyo wakati mmoja wao amejitolea kuwania kiti katika tume ile ya Umoja wa Afrika AU, inakuwa rahisi kuchaguliwa pasipofuatilia ikiwa huyu mtu ataunganisha Afrika, ako na experience gani, ataleta mabadiliko yapi katika muungano huu. Wao ni kuchaguana vile wanaendelea kufanya kila wakati. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. But we are still waiting to see if Member of Parliament Peter Kaluma is going to petition the withdrawal of East African Community from the African Union. Lakini Waswahili walisema lisemwalo lipo, kama halipo laja. Unajua kuna hela ambazo hutolewa na mataifa haya, Kenya ikiwa moja yao, kuelekea tume ile ili kushirikishwa kwa shughuli zile ambazo zinaendeshwa kule. Kumaanisha vile hatujawahi fanikiwa kuchagua ama kuchukua kiti chochote kule, tunaendelea kupoteza our resources. Lakini je, wewe mwenyewe unaunga mkono mataifa haya yaondolewe katika tume ile ya Umoja wa Afrika? Utaniandikia kwa comment section. Lakini kuyaondoa nayo kuna faida na kuna hasara, kwa sababu mataifa haya yanajumlishwa pamoja, mambo ya mikutano hapa na pale, kusuluhisha vita, masuala mengine ya security, mambo ni mengi. Kujiondoa inakuwa ni changamoto ingine ambayo inaingilia akati. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kusihi na kuomba tu kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe, na please usisahau kutupea a like. Sambaza hii kanda kwa grupu moja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine kwa Facebook, ili tuendelee kujulisha wale ambao bado hawajapata hii link. Mpenzi mtazamaji, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.